Mwania. Mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Velma Akoth. Naibu gavana wa kaunti ya Bomet Daktari Hillary Barchok ameapishwa rasmi kuchukua hatamu za uongozi wa kaunti ya Bomet kama gavana mpya baada ya kifo cha aliyekuwa gavana wa pili Daktari Joyce Laboso. Hata hivyo, kibarua cha kwanza cha Daktari Barchok ni kumteua naibu mpya wa gavana baada yake kupandishwa ngazi, swala ambalo huenda likaibua mchecheto ya kisiasa Bomet. Miriam Jamiu na mengi zaidi.
I, Dr. Barchok Kipngeno Hillary.
Ikiwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019, wenyeji wa Bomet wamepata gavana wa tatu Daktari Hillary Barchok ambaye alikuwa naibu wa marehemu gavana Joyce Laboso. Barchok ameapishwa katika uwanja wa michezo wa Green na kupewa mamlaka na uwezo wa kuongoza wakazi wa Bomet. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali serikalini wakiongozwa na naibu rais William Ruto.
You had with the previous governor up to 2020, ifike maji kwa kila mahali na maneno ya health.
Wakati wa sherehe hiyo walionyesha baadhi ya mafanikio ambayo mwenda zake Laboso alikuwa ametimiza kwa miaka miwili ambayo alikuwa afisini.
Gavana wetu wa Bomet Barchok imeshaisha na saa hii Barchok, whom we are very sure he will take Bomet.
Akizungumza baada ya kuapishwa, Daktari Hillary Barchok amesema kwamba kama gavana wa tatu atahakikisha kwamba ameendeleza matakwa ya mwenda zake.
I take as my responsibility a commitment to ensuring that the values and principles that Dr. Joyce Laboso stood for and instilled in us will be reflected in my leadership.
Pahali inaitwa Boito, na nikaambia yeye wacha
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto akizungumza baada ya kuapishwa kwa Barchok amemtaka gavana huyo kuwatumikia wenyeji wa Bomet kwa kutimiza yale ambayo marehemu alipania kufanya.
Mimi ninajua ya kwamba Daktari Joyce Laboso alikuchagua na alikuwa na sababu ya kukuchagua uwe naibu wake. Kazi hii utafanya kwa heshima ya Daktari Joyce Laboso na utafaulu.
Ni matamshi ambayo yameungwa mkono na mbunge wa Bomet Mashariki Beatrice Kones, gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony na gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, huku akimhakikishia Barchok kuwa watasaidiana kuimarisha maisha ya wakazi wa Bomet.
Daktari Hillary Barchok, pongezi. Tunakutakia mema, and I want to say, as leaders, we are going to support you.
Mufanye kazi pamoja kwa amani, na mimi najua Bomet will go places.
As you lead the people of Bomet, whenever you have any challenge, please feel free to consult with me. Whatever it is that I'm able to share with you that can help you, I will always be of service to you and the people of Bomet.
Hata hivyo, kibarua cha kwanza kwa Daktari Barchok ni kumteua naibu wake, suala ambalo huenda likaibua mihemko ya siasa Bomet. Njami Kiboi, KUTV.